Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amewarai vijana kujiunga na taasisi za kiufundi ili kujipatia maarifa na pia kukuza talanta za michezo.
I would like to encourage those who may be interested in pursuing technical courses. These two offer rewarding career and limitless academic opportunities. Remember, we have county-funded vocational training centers in Machakos County, and we're in the process of starting Machakos County Youth Service, where we'll take our students for training. After training, we give them some equipment, waweze kuanza kazi.
Akizungumza katika shule ya Machakos Boys, Gavana Wavinya Ndeti alisema kaunti ya Machakos inafanya vyema katika michezo, akiitaja shule ya Kwanthanze kama kielelezo.
Machakos County for emerging the best overall in the just concluded Eastern Region Secondary School Games. Machakos will lead others. Machakos will lead others. We lead others do what? And we do very well. Si muliona tulishinda the African Cup. Kwanthanze tulicharaza wa Morocco tukakuja namba. Kazi yetu ni kucharaza watu, tutakuja namba nini?
Alisema haya baada ya kukamilika kwa michezo baina ya shule za upili za kaunti za kanda ya Mashariki, akiongeza kuwa michezo imeletea nchi hii sifa nyingi na kwamba serikali yake itaendelea kuwekeza zaidi katika sekta ya michezo.
The dedication and talent of our youth. We promise to continue supporting sports development and nurturing young talents through various programs and infrastructure development in Machakos County.
Kile ambacho ni muhimu zaidi ni kuona vijana wakiendelea vizuri, na kulingana na vile ambavyo wamecheza kuanzia siku ya Alhamisi hadi siku ya leo, tumeona kuna vijana wengi ambao wamejitolea, ambao wana talanta, ambao wanataka kuungwa mkono zaidi. Vile vile tumeona pia kuna makocha ambao wamejitolea, wanataka kuungwa mkono zaidi. Kwa hivyo sisi kama chama cha walimu cha KUPPET cha Machakos tunajitolea kikamilifu, na wale vijana ambao ni wazuri zaidi tutawaunga mkono ili waendelee kuimarisha talanta zao.
Waziri wa elimu kaunti ya Machakos, Joyce Mwikali, alisema serikali ya kaunti imetenga kiasi cha kutosha cha pesa kuimarisha sekta ya elimu.
During this month of July, we have disbursed another tranche of 40 million across the students of this county. And we are factoring all the students in high school, in colleges, and in the universities. All our ECD centers across the county have benefited from a feeding program. Wanakula rice na maragwe saa 7, and our children have loved school. To go to the university, or if you don't qualify to join the other tertiary institutions, come to our vocational training centers. There you will learn a skill that you run through with in your life. Don't go and join the boda boda business. It is a health hazard to you.
Anthony Muthiani, Undugu TV.